السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na ibada miongoni mwa ibada kubwa sana na tukufu zenye kusogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ibada ya kushughulikia kitabu kitukufu cha Allah, kitabu ambacho ndio mwongozo, ndio katiba ya umma huu katika ulimwengu, kwa kupata hadhi yao kamili hapa duniani, lakini pia kupata hadhi na heshima kamili ya maisha mwanana ya milele huko akhera. Kiasi ambacho mshairi anasema, idha sakhara alilahu unasan bisaidin fa innahum suada, iwapo Allah atakuwezesha wewe kuweza kushughulikia jambo tukufu, basi na wewe pia unakuwa ni mtukufu. Twamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie kwamba sisi amali tunaifanya ni kwa ajili yake, na ajalie kuwa miongoni mwa watukufu biidhnillahi tabaraka wa taala, kama alivyosema katika Qur'ani, walillahi alizzatu lirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Utukufu ni wake Allah na mtume wake na waumini, lakini hao wanafiki wa maskini Mungu watambue hilo. Tukiwa tunaishi leo katika tafsiri yetu hii al-Mukhtasar fi tafsiri al-Qur'ani, ukurasa wa 24, aya tunaanza leo ni kuanzia aya nambari 154 mpaka pale ambapo Allah tutafikisha kufika katika siku ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Allah anasema kutuambia sisi viumbe hapa duniani tunadhana hiyo, lakini tuelewe kwamba ni tofauti mauti ya mtu anayekufa hali ya kuwa si katika medani ya vita kwa ajili ya Allah na yule anayekufa katika hali ya kawaida, tofauti mauti hayo. Ndio maana anasema wala taqulu, na wala msiseme, lam la nahiya yanha an amali alfili, tendo hilo lisiwepo, halipo kwa sababu. Wala taqulu, wala msiseme, liman yuqtalu, yule ambaye anayeuliwa, fi sabilillahi, katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Yeyote yule anayekufa ikawa mauti yake ni shahada, basi msiseme kwamba hawatu amwat, kwamba hao ni watu wafu kama watu wa kawaida ambao tumezoea. Bal ahyaun, bal idrab, bal inakataa, sio mauti kama walivyokuwa watu wengine.
Bal ahyaun, bali wao wako hai, walakin la tash'uruna, lakini nyinyi hamtambui hilo. La tash'uruna, hamtambui hilo. Mara nyingi maneno ya Kiarabu hayo akisema la ya'lamuna na la ta'lamuna wala tash'urun, zinakubaliana maana, hamuelewi, hamtambui. Lakini maana ya la tash'uruna ni uelewa ambao umeambatana na hisia za kweli katika imani, tofauti na la ta'lamuna ni uelewa wa kielimu. Kwa hiyo hapa la tash'uruna, hamtambui, hamna maarifa ya kujua hilo, na wala hamjui katika hisia ya imani. Kwa upande wa kiimani hamtambui. Ni masuala ambayo yanataka imani, upate jibu si katika hali ya kawaida ya kibinadamu, upate jibu kupitia wahi, ndio unaweza kuelewa jambo hilo. Ndugu zangu watukufu waumini, maisha ya hawa waliokufa katika njia ya Allah, na ndio maana maswahaba walidiriki kuomba ya Rabbi ij'al mauti shahada, akiwa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ya Rabbi jalia kifo changu ni shahada, nife kwa ajili yako, nife kwa ajili ya dini yako Allah tabaraka wa taala. Yani yeye anaondoka hapa duniani anataka ile rehma ya Allah ikifikie kila kiumbe, ana jitihada hiyo, anayezuia anapambana naye kwa katika hali yoyote ambayo anamkabili, hahofu chochote, yuko tayari kuuza dunia yake kuitafuta akhira yake, yuko tayari kuitoa roho yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Vipi huyu mtu alingane na mauti ya mtu wa kawaida? Ndani ya tafsiri yetu anasema wala taqulu ayuhal mu'minuna, msiseme nyi waumini, fi sha'ni man yuqtaluna fil jihadi fi sabilillahi, msiseme kuhusiana na wale ambao wanauliwa katika jihadi, mapambano kwa ajili ya Allah na katika njia ya Allah tabaraka wa taala, innahum amwatun, kwamba hao ni maiti, matu kama yamutu ghairuhum, wamekufa au wanakufa kama wanakufa watu wengine, mseme hivyo. Bal hum ahyaun inda rabbihim, bali hao bwana wana maisha tofauti kwa Mola wao, na nyinyi ni hai mbele ya Mola wao. Katika aya nyingine yurzaquna, wanaruzukiwa. Kuna aina na staili ya riziki na maisha na furaha wanaipata tofauti na mtu anayekufa katika hali ya kawaida. Hawa ndio walikuwa nao, bal ahyaun inda rabbihim walakin la tudrikuna hayatahum, lakini hamjui maisha yao, wanaishi vipi hamjui. Liannaha hayatun khaswa, kwani hayo ni maisha maalum, si katika maisha ambayo unajua wewe hapa tunaishi hapa duniani. Ni maisha maalum hayo, Allah akawajalia wao waishi maisha hayo kwa sababu ya ile neema na fadhila walioipata kufa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La sabila limaarifatiha illa biwahyin min Allah ta'ala, hakuna njia ya kujua uhai huo ila upate wahai kutoka Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akasema la tashuruna, nyinyi hamtambui, huwezi kulijua hilo vipi wanaishi maisha yao ila ulete wahi na Allah ujulishwe kaifia ya maisha. Kinachotakiwa uelewe Muislamu ni kwamba maisha yao hawa waliokuwa nayo ni tofauti na maisha ya watu wengine wanaokufa katika mazingira ya kawaida. Wana namna pekee ya ruzuku wanayopewa na Allah, wana namna pekee ya staili ya maisha ambayo wanapewa na Allah. Ikutoshe hadithi ya Mtume salama inayozungumza kwamba watu kama hawa wanaokufa, basi roho zao huwekwa katika shingo za ndege, ndege wakawa wanaruka peponi kwenda sehemu wanayotaka, kisha wanakaa katika zile kandili ambazo ziko katika ile pepo. Roho za watu aina hawa, kuona namna gani utukufu na daraja na hadhi ya mtu ambaye anaondoka duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aondoka duniani akitetea dini ya Allah, aondoka duniani ametoa roho yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'uruna, hao ni hai bwana, wana uhai ambao nyinyi hamjui, lakini nyinyi hamtambui. Mtu wa kawaida atakufa, atakaa barzakhi kwa namna ile ambayo Allah amepanga akae, akiwa mtu wa kheri au mtu wa shari tofauti. Lakini huyu mtu aliyekufa katika njia ya Allah, mtu wa kheri lakini kafa katika njia ya Allah, huyu ana uhai maalum ambao sio wamekufa kama wanavyokufa watu wengine. Kufa kwao ni kwa aina ya pekee. Subhanallah, huyu fadhila anazopata huko kwa Allah na ambazo zinazidi kuingia kwake yeye katika maisha yake yaliko huko ni nyingi sana, kwa sababu yeye ndo sababu dini ya Allah imekufika wewe, ametoa roho yako kwa ajili yako wewe, na wewe umepata neema hii kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo kuna nini? Malipo yake ni makubwa, hajulikani ila kwa njia ya wahai. Allah anaendelea kutuambia, iwapo nyinyi, angalia mnasaba hizi ayati, iwapo nyinyi mtahofia kufa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, duniani hakuna salama, lazima tutatahiniwa, lazima tutajaribiwa, kufa lazima ufe, na mengine atakusibu mengi tu. Sasa mambo haya yakikusibu, basi yakusibu ikiwa uko kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndio njia pekee ya mafanikio. Lakini yanakupata haya huko nje, na lazima yakupate, kwani Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in, wallahi wallahi tutakujaribuni bishai'in, kwa chochote. Shay'in, anasema shay'in, chochote, kwa maana ya lugha nyingine shay'in nakira hiyo kuonesha kitu, shay'un yasir, lakini mtajaribiwa. Min alkhawfi, cha hofu. Hofu mtatainiwa viumbe hapa duniani kwa hofu hiyo ambayo nyinyi mnatainiwa katika duniani hapa, basi ni hofu ndogo sana, ila kwetu sisi ni kubwa na yenye hatari kwetu sisi, lakini ni hofu ndogo sana. Kuna hofu ipo hiyo ambayo sisi tunapewa duniani tunavyoona, si COVID-19 na mengineyo ambayo tunayoona katika dunia hii, basi ni sehemu ndogo tu sana ya hofu. Hofu ipo. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, na njaa. Kwa hiyo hapa duniani ile mtihani wa njaa ambao unatusibu sisi, tukaona tuna mazingira magumu ya njaa, basi ni kitu kidogo sana hicho. Sasa kuna mtihani mwingine ambao utaupata wewe wa njaa, sio kwa huu, ni sehemu ndogo sana. Wa naqsu min al-amwali, na upungufu wa mali, kuondokewa na mali, kufilisika baada ya kuwa nacho, kutoweka kwa mali, kuibia na mfano kama huo, mtajaribiwa tu katika ulimwengu huu. Sasa haya yakitokezea na wewe upo katika njia ya Allah ni aula, lakini kinyume chake yanakusibu haya, lakini bado unakwenda mbele ya Allah huna chochote. Wal anfusi, na upungufu wa nafsi, kuondoka watu, kufa wewe au mwanao au mkeo au jamaa yako, lakini hali ipo, haitoepukika katika maisha yenu nyinyi, mtajaribiwa kwa hilo. Kwa yule mwenye imani, basi ni wazi kwamba daraja yake inaongezwa, anakuzwa zaidi, ustahimilivu wake daraja ongezeke. Kwa yule ambaye yuko katika maovu, anakumbushwa, acha, rudi katika mstari, haya ndio maisha, rudi kwa yule ambaye anayeleta haya kwa ajili yako wewe, lengo urejee katika dini yake, lengo urejee na kumwelewa Allah. Kwa hiyo njia ya kujua katika miongoni mwa njia ni hii hapa, hii kufa kwa watu, wathamarati, na upungufu wa matunda. Saa wakati mwingine tunaona neema tulikuwa nayo pengine mwaka jana, wewe ambaye una konde una shamba la mishokishoki au machungwa au embe, unashangaa kwamba safari hii embe wameishia kwenye maua tu, hujapata embe chochote. Au wamezaliwa embe zikawa nyingi, ukaziona mashallah, ukatarajia sana, lakini embe nyingi zikawa zimeoza, zina wadudu, hazifai, hazikufikia tija. Na mazingira kama hayo basi yapo na tunaendelea kuwepo katika ulimwengu huu. Allah anatujaribu na kutuonesha kwamba yeye Allah yupo. Sasa haya mambo yakikuta wewe uko una imani vizuri, kinyume chake maana yake ni hasara juu ya hasara. Wabashiri sabirina, sasa wape bishara njema, wape habari njema wale wenye kusubiri. Wape bishara njema wale wenye kusubiri. Kumbuka katika aya kabla ya leo Allah tuambia, ya alladhina amanu sta'inu bisabri was-salah inna Allaha ma'as sabirina. Enyi mlioamini, jisaidieni kwa mafanikio kwa kusubiri Na kwa maombi kumwomba Allah tabaraka wa taala, fanya ibada. Allah yuko pamoja na wenye hatoacha. Subira ni ngumu, lakini malipo makubwa. Kwa hapa anasema wabashiri sabirina, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Anasema katika tafsiri yetu, wala namtahinannakum bianwa'i min almasaibi, na wallahi tutakujaribuni nyinyi kwa aina mbalimbali ya misiba hapa duniani. Tutakujaribuni nyinyi kwa aina mbalimbali ya misiba hapa duniani, hamtoachwa. Bishai'in min alkhawfi, kwa chochote kile, chochote kile katika hofu, min adaikum, kutoka kwa maadui zenu nyinyi. Mtatishwa, mtahadaiwa, lakini kwa chochote kile mtataniwa. Wabiljui, na kwa njaa, liqillati taami, kwa sababu ya uchache wa vyakula. Hayo mambo mtatahiniwa na Mola wenu, mtajaribiwa. Wa binaqsin fil amwali lidhahabiha au mashaqqati alhusuli alayha, na kwa upungufu wa mali, kwa kutoweka baada ya kuwa ulikuwa nayo, au kuwa ni tabu sana kuweza kupata mali hiyo, inakuwa ni tabu kwa anaofikia kupata, unajitahidi lakini hamna kitu. Hiyo yote ni sehemu ya jaala mitihani ya Allah kwetu sisi. Wa binaqsin fil anfusi, na kwa upungufu wa nafsi, bisababil afati, kwa sababu ya maafa alati ambayo tahliku nasa, yanawaangamiza watu hapa duniani. COVID-19, sio maradhi haya, ajali hii na mfano kama huo, mtatahiniwa na Allah subhanahu tabaraka wa taala. Au bishahadatin fi sabilillahi, au kwa kufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hilo swala mtatahiniwa. Hawa tuliwaambiwa, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'uruna. Katika nyingine ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihin bima atahumullah, katika aya nyingine. Kwa hiyo anasema sasa, miongoni mwa mtihani mtatainiwa kufa kwa maafa yanayozuka duniani mbalimbali yakasababisha kifo, mafuriko na mfano kama huo, lakini pia hata kufa katika medani ya vita vya baina ya maadui Waislamu na Waislamu na maadui wa Uislamu ambao ni makafiri. Pia hapo mtatainiwa. Sasa je, mtapambana na kufaiti mfe kwa ajili ya Allah mpate daraja hiyo, au mtarudi nyuma mtasema nafsi yangu, maisha yangu, wanangu? Utasema hivyo? Huo mtihani upo, lazima utatahiniwa. Umekimbia huku, lakini mauti yatakuta kwa njia nyingine yote ile. Si umekataa kufa kwa ajili ya Allah, basi mauti yapo, ima mafuriko yatakuja, COVID-19 mfano wake na mengineyo yatakuja. Kufa utakufa tu, lakini unakufaje? Kwa lugha nyingine, Allah anatuonesha kwamba hakuna njia isipokuwa muumini aondoke duniani na kifo takatifu. Miongoni vifo hivyo ni kufa hali ya kuwa anatetea dini ya Allah akiwa upande wa Allah tabaraka wa taala, huyo anamekufa mauti takatifu. Vinginevyo ataondoka duniani hali ya kuwa amekufa, lakini kifo chake ni cha kishetani, kifo chake ni kifo ambacho hakina hadhi, bali kina hasara kubwa katika maisha yake yajayo. Wa binaqsu min athamarat alati, na upungufu wa matunda ambayo tumbitu hal ardu, yanaoteshwa na ardhi hapa duniani. Kwa hiyo ile ardhi yake au konde lake hali imekuwa tete, mimea imeshindwa kutoa matunda yake aliyotarajia na alikuwa akipata, au upungufu chini ya pale alipokuwa akipata. Hii mitihani ipo na watu watatainiwa. Wabashir ayuha nabiyyu, wape bishara njema ewe mtume, asabirina, wale wenye kusubiri, ala tilka almasaibi, katika hiyo misiba, kwenye hiyo misiba, bima yasurruhum fi dunya wal akhirah, wale ambayo wao yatawafurahisha hapa duniani lakini pia akhera ndo zaidi. Wabashiri sabirin, wape habari njema mwenye kusubiri anapata tija duniani kabla ya akhera, na akhera anapata zaidi. Ndio maana iko hadithi ya Mtume tunafundishwa, Pamoja na kijiliwazo cha maneno ambayo tutayaona mbele muda si mrefu, lakini tuna dua ambayo tumefundishwa katika dini hii kupitia mtume wetu Muhammad salama, kwamba mtu yote akitokezewa na msiba, msiba usi lazima kufiliwa, kupotolewa, janga na mengineyo, lakini ikatokezewa na msiba akasema Allahumma jurni fi musibati, ya Rabbi naomba malipo katika msiba huu, wakhluf li khairan minha, ya Rabbi nanibadilishie kitu bora zaidi kuliko hicho. Kwa maana hiyo hapa duniani atapata jambo lenye kumfurahisha kwa sababu ya kusubiri, lakini akhera ataona tija ya subira yake ilikuwa kubwa, malipo yake wa akhera. Hapa duniani atapata faida, kwa maana Allah atambadilishia mazingira, atamfanyia furahi, ima kupata kitu ambacho kitamfurahisha zaidi, au kumpa moyo ambao utamfanya ajisikie raha kuliko mtu yote kwa msiba ule, lakini akhera atakumbana na malipo makubwa zaidi. Kwa hiyo wabashirie ewe Mtume salama wenye kusubiri ala tilka almasaibi, kwenye misiba hiyo, bima yasurruhum, mambo ambayo yatawafanya wafurahi wao, fi dunia, hapa duniani, wala akhira na akhira, wapate faida duniani na faida yao akhira. Mwenye kusubiri bwana, tija yake haikai akhira tu peke yake, tija yake inaanza duniani kabla ya akhira, na ni alama kwamba wewe una tija akhira kwanza duniani hapa. Faida utakaipata kwa kusubiri kwa mambo ambayo yanakusibu, ukaendelea kustahimili, usirudi nyuma, mafanikio yake utaanza kuona hapa duniani kwa furaha kubwa na tija kubwa kufikia, lakini akhera utapambana na furaha kubwa zaidi ya malipo ambayo hayamithiliki, kwa sababu innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wanalipwa wenye kusubiri malipo yao hayana hesabu. Kwa hiyo malipo ya mwenye kusubiri hayana idadi. Duniani ana furaha kubwa kwa kusubiri kwake, lakini akhera ana furaha kubwa zaidi kwa malipo yasiyokuwa na idadi atakayopambana nayo kwa sababu ya kule kusubiri kwake hapa duniani. Waislamu tunashuhudia yule asiyesubiri, yanayemkuta hana subira, anapapatika, mazogo, maneno, kinachopelekea sasa katika jamii yake anaishi nayo, hata ilikuwa watu wengine hawajui kwamba huyu imetokezea kasoro hii, basi watajua na kumfanyia majanga mengine zaidi. Na wengine si lazima mfanye majanga, lakini kumjejea na kumfanya akose amani zaidi. Na jingine kusemwa vibaya na watu. Lakini yule mwenye kusubiri atasubiri na machungu kwa muda, lakini faida yake itakuwa ni kubwa sana. Hakutoa mwanya kwa maadui, bali amezidi kuwa imara na madhubuti. Imani yake itaongezeka zaidi katika analofanya, lakini pia watu watamsema kwa namna iliyokuwa nzuri. Da, jamaa yule mashallah, duniani atakuwa na tija kubwa, lakini akhera atakuwa na tija kubwa zaidi. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wote wenye kusubiri katika hiyo misiba, mambo ambayo yatawafurahisha wao katika dunia yao na akhera yao pia. Alladhina, ni wepi hao wenye kusubiri? Ni zipi simatu sabirina, alama za wenye kusubiri? Alladhina, wale ambao idha asabatuhum musiba, wanapofikwa na msiba wowote. Alladhina, ambao idha asabatuhum musiba, wanapofikwa na msiba wowote. Musibatun hakadha binakra, si lazima kufiliwa tu, msiba wote ambao ni janga kwako wewe, kuibiwa, kupigwa, kusemwa, kufa na mfano huo, maradhi, hatari, ajali, mpaka inasababisha pengine kilema, ukakosa mguu, ukakosa jicho, ukawa kipofu, alimradi ni aina ya misiba. Alladhina idha asabatu musiba, wale ambao wanaposibiwa na misiba yote, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Maneno haya wanayasema kwanza kwenye nyoyo kabla ya ndimi zao. Kwenye nyoyo wanasema vipi? Wanaridhia, hawana ndani ya nyoyo zao na ile dhana mbaya kwa Mola wao, hawana kwenye nyoyo zao papatiko na hofu, wameridhia. Hii ni kadari yake Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe hakuna njia yote ya kufanya. Ameridhika kabisa kwa kusema Sasa anadhihirisha innal kalama la fi fuadi wa inama ju'ila lisanu alayhi dalil. Waislamu, maneno hasa yako kwenye moyo, umesema kwenye moyo kabla ya ulimi. Ulimi unadhihirisha tu, lakini sisi yawezekana tukatamka kwenye ndimi, nyoyoni hakuna kitu, ili tu watu waone kwamba umetamka, lakini kwenye moyo hauna chochote. Inna lillahi, unasema hakika sisi lillahi ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aliyekumiliki hivyo ufanye unavyotaka wewe au ufanye unavyotaka yeye. Hivyo ukimiliki gari zako, miliki una fedha zako, umezimiliki nyumba zako, umemiliki, hivyo utafanya unavyotaka wewe uliomiliki, au afanye mwingine anavyotaka yeye kwa miliki uliko nayo wewe? La, la wakalla, haiwezekani. Wewe uliomiliki ndio ufanye unavyotaka wewe, kwa sababu ndio uliomiliki. Sasa ukisema inna lillahi, kwamba sisi ni milki ya Allah, hilo lam milkia, sisi ni milki ya Allah. Kwa hiyo kama ni miliki ya Allah, yatasarrafu fina kaifa shaa, yeye Allah anafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo unaridhika kwenye moyo, huna hofu yoyote. Hii ni kadari ya Mola, ametaka, sina vya kuepuka. Unaridhika, unasema inna lillahi, haka sisi ni milki ya Allah, wa inna ilaihi rajiuna, na haka sisi kwake yeye Allah tutarejea. Katumiliki yeye hapa duniani, na muda ambao utakasa anajua yeye, na muda wa siku ukifika tutarejea kwake, hakuna njia nyingine yote. Maneno haya unayasema kwenye moyo kabla kwenye ulimi. Sema hivyo Muislamu kweli kweli. Sasa kwenye moyo kabla ulimi, afu tamka kwenye ulimi kabla kwenye moyo, ukasema kwenye moyo afu ukasema kwenye ulimi, uone inavyokuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Alladhina, wale ambao idha asabatuhum musibatun min tilka almasaibi, wanapofikwa na msiba katika misiba hiyo, qalu, husema biridhan wa taslim, wanasema kwa ridhaa na unyenyekevu wa hali ya juu. Wanasema na biridhan wa taslim, kwa ridhaa, hawana chuki, hawana dhana mbaya, hawana sukhtu katika moyo wao kwa Mola wao, kwa radhi na unyenyekevu wa hali ya juu. Inna milku lillah, sisi ni milki ya Allah. Inna milku lillah, sisi ni milki ya Allah. Yatasarrafu fina bima yasha, Allah anatutumia sisi au anatutendea sisi anavyotaka yeye, anatusarifu sisi anavyotaka yeye. Yatasarrafu fina, atugeuza geuza sisi, atufanya sisi kwa atakavyo yeye. Kama ulivyokuwa wewe chako unakitumia kwa matako yako wewe, sio ya mwingine. Haiwezekani chako wewe afu ukatumia kwa matako ya mwingine, haiwezekani. Chako wewe unatumia kwa matako ya bwana, mimi na kiasi natumia hivi kwa matako wewe, kwa maslahi yako wewe. Basi sisi ni miliki Allah, yatasarrafu fina kaifa yasha. Allah tabaraka wa taala sisi atutumia, atusarifu sisi kwa ambavyo yeye Allah anavyotaka yeye. Wa inna ilayhi aiduna yawm alqiyama, na sisi kwake Allah ni wenye kurejea siku ya kiyama. Wa inna ilaihi aiduna, na sisi kwake yeye ni wenye kurejea yauma alqiyama, siku ya kiyama. Fa huwa alladhi khalaqana, yeye ndo aliyetuumba, hakuna mwingine. Watafadhala alaina, na akatufadhili Allah, akatupendelea sana Allah tabaraka wa taala, bimukhtalifi ni'ami, kwa neema tofauti. Wa ilaihi marji'una, kwake Allah ndio marejeo yetu sisi. Wa nihayatu amrina, na ndio mwisho wa mambo yetu, hakuna jingine. Kwake yeye ndio marejeo na ndio mwisho wa mambo yetu, hakuna njia nyingine, ni kwake Allah tabaraka wa taala. Ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Muislamu, maneno haya unapoyasema ujue unasema kitu gani. Kuwa makini sana. Imamu al-Fudail ahadu tabiina, mwanachuoni huyo ni tabi huyo. Qabala rajulan fi tariqi yawman, siku moja akipita njiani akutana na mtu mmoja. Fasami'ahu yaqulu, akamsikia anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Maneno yametamkwa bwana huyo. Watu walioelewa mambo maneno haya uzito wake, basi yalimshtua yakamfanya site kidogo, akamwangalia aliyesema maneno hayo, kisha akamuuliza yule msemaji, atafahamu maanaha? Ndugu yangu, haya maneno uliyozungumza hivyo unadiriki na kuelewa maana yake hasa? Qala, yule kijana akasema vile ambavyo yeye anavyoelewa, ili imamu yule amsikie, kama ndivyo sawa, kama sivyo amrekebishe, kwa sababu ni mmoja katika wanachuoni. Akasema, mimi sasa kwa maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, fa asema alimtu annani lillahi abdun wa annani ilaihi raji'u, nimefahamu kwa maneno haya kwamba mimi ni milki ya Allah, ni mja mtumishi niliomilikiwa na Allah. Kwa hiyo Allah mimi ananitumia ninavyotaka yeye, na nikaelewa wa annani ilaihi raji'u, na kwake yeye huyo Mola mimi nitarejea, kama alivyokuwa mtu aliyemiliki mbuzi wake au ng'ombe mfano wake, anajua mbuzi hawa anawapeleka anapotaka yeye, wanakaa kwa muda anataka yeye, kisha anawachukua na kurudisha katika zizi lake kwa muda anataka yeye. Basi ndivyo nilivyo mimi, innani lillahi abdun wa innani ilaihi raji'u. Kwa hivyo ndivyo nilivyo, sina vinginevyo. Subhanallah, yule imamu akasema, man alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji'u, yeyote atakayetambua kwamba yeye ni mtumishi wa Allah, kwake yeye atarejea. Alima annahu mawqufun, kajua kwamba huyu mja atasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man alima annahu mawqufun, na yoyote atakayeyakinisha kwamba atasimamishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala, alima annahu mas'ulun, amejua kwamba yeye ataulizwa kwa Allah, atamuhoji, atamuuliza, atamsaili. Wa man alima annahu mas'ulun, na yule ambaye amejua kwamba Allah atamuuliza, aadda likulli su'alin jawaba, ameandaa kwenye kila suala, ameandaa jawabu lake. Waislamu tunajua hivyo kwamba sisi tutasimamishwa katika mahakama ya Allah na tutahojiwa na tutaulizwa. Tumeandaa majibu ya maswala tutakayoulizwa na Allah tabaraka wa taala. Ubaya mambo sasa, subhanallah, maswala yanajulikana, maswala kaburini yanajulikana, maswala mbele ya mauqif ya kiyama mbele ya Allah yanajulikana, yote tunayafahamu. Tumeandaa majawabu. Majawabu si ghush, si vibomu ukachukua ukaondoka nacho ukasema hichi nakificha katika sehemu zangu za siri, nikifa nizikwe nacho nitakwenda nacho afu ndajibu. Hakuna. Au niandike katika sehemu ya mkono wangu isionekane. Hakuna majibu hayo. Majibu yake bwana ni wewe mwenyewe, namna gani umejiandaa katika utendaji uliokuwa sahihi na uliotukuka, ndio utakaoweza wewe kujibu maswala hayo. Kama hujafanya hayo, tangu idara ya moyo wako mpaka viungo vyako, huna majibu sahihi mbele ya Allah tabaraka. Hata kama unajua kiasi gani, huwezi kuyajibu. Kwa Imam Al-Fudail alipoambiwa tafsiri ya maneno hayo akasema sadakta, na akamwendelezea maneno mengine zaidi yule bwana, tadhkiri kwake na kwa yule ambaye ameongea naye. Islam, sisi ni milki ya Allah. Sisi hapa duniani hatukujileta, bali tumeletwa na mwenye Allah. Na kama ilivyokuwa wewe umeletwa hujajileta, pia utaondoka si kwa ridhaa yako wewe, utaondoka kwa ridhaa na matakwa ya mwenye Mola mtukufu. Ukilelewa hili hapa ardhini, hutomtukukia mtu, hutojiona, hutojifahari, hutojisahau. La ukujua hili utajisahau, utafanya unavyotaka wewe. Ya Rabbi, sisi waja wako ni dhaifu sana, tukumbushe, tuelekeze, tuongoze, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Subhanallah. Allah anasema ulaika, hao Alladhina idha asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ni watu sahihi mbele ya Allah, wenye itikadi sahihi na itikadi yao inatija sahihi, wana athari nzuri katika matendo yao, mioyo yao iko vizuri na matendo yao yako vizuri, wanaitikia vyema kwa Mola wao, ni watiifu wa kweli kwa Mola wao. Kwa hivyo hao wanastahili nini? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao wanastahiki sifa tele, sifa kede kede kutoka kwa Mola wao. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao wanastahiki sifa nyingi sana kutoka kwa Mola wao, wa rahma, na pia wanastahiki rehma kwa Allah tabaraka wa taala. Hawastahiki laana hao, wanataka rehma kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ulaika humul muhtaduna, na hao ndio ambao walioongoka. Wa ulaika humul muhtaduna, taukidi hiyo, hao ndio hasa wapo katika hidaya. Kinyume chake si katika hidaya, wapo katika dhalal. Ulaika alaihim salawatu rabbihim. Salawatun, neno salawatun sisi mara nyingi tunalifasiri kwa maana ya rehma. Hata ukisikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema rehma na amani kwa wingi, tunamwombea kwa Allah rehma na amani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma. Hapa neno salawatun lilivyo, kama ilivyo maneno ya Kiarabu, kuna maneno yanaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Kwa hivyo miongoni mwa tafsiri ya aya hii wanazuoni wanasema hii salawatu ya hapa sio kwa maana ya rehma, ni kwa maana ya kusifiwa. Hawa wanastahiki sifa huko, Allah anawasifu mbele ya jopo la malaika pale waliojaza katika ile sehemu ya mbele kwake yeye Allah tabaraka, anawasifu. Kwa hao wanastahiki sifa, kuelezwa kwa namna iliyokuwa sahihi na nzuri, kusifiwa na viumbe watukufu waliokuwa mbele yake Allah ambao ni malaika. Kwa hiyo salatu kwa maana ya kusifiwa, wanastahiki sifa hao. Na moja katika dalili kwamba angalia ni aya ilivyokuja, ulaika alaihim salawatu rabbihim wa rahma, na imeingia wau atfu na rahma. Ukifasiri salawatu kwa maana rahma, je, rahma itakuwa na maana gani? Kweli atfu, asli atfu yaktadhi almughayara. Atfu siku zote huwa inaonyesha tofauti. Unaposema ameingia msikitini fulani na fulani, anayefuata na kwa si fulani ni mwingine, ndio maana ukaongezea kwa maana yeye kaingia, amehusika katika hukumu ya kuingia, lakini si yule, ni mwingine. Ameingia Ali wa Uthmani wa fulani, kwa hiyo anayeunganishwa na wao anakuwa ni mwingine, si yule wa mwanzo. Kwa hiyo atfu yaktadhi almughayara, asli inakuja hivyo. La, ikitokezea kwamba haionyeshi mughayara, pengine atfu bayan, sifa tu za mtu na alivyo, basi panataka dalili, panataka dalili. Kuna wakati mwingine inakuja inakaa wao haionyeshi mughayara, inaonyesha ni atfu bayani, ni tawdhihi ya huyo tu basi. Lakini hapa dalili ya wazi kwamba wau hii ni mughayara, cha mwanzo si cha pili. Ulaika alaihim salawatu rabbihim wa rahma, hao wanastahiki sifa, kusifiwa, tena sifa nyingi kusifiwa na Mola mtukufu zitokazo kwa Mola wao, wa rahma, na rehma, kuminiwa mwingi wa rehma, kuishi katika ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Akasema wa ulaika humul muhtaduna, na hao ndio waliokuwa katika hidayah, hakuna isipokuwa ni wao. Akasema ulaika almuttasifuna bihadhi sifa, hawa ambao wanasifika na sifa hii ipi? Alladhina idha asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wanaosifika na sifa hii lahum thanau min Allahi alayhim fi mala'il malaika al'ala, hawa wanastahiki, wana sifa kem kem, wana sifa kede kede kwa Allah tabaraka wa taala. Wapi wanasifiwa? Wanasifiwa wapi? Fi mala'il malaika, kwenye ile jopo la malaika, kwenye sehemu tukufu ambapo malaika wanakaa mbele ya Mola wao. Sasa malaika neno mala kujaa. Kwa Kwa hiyo yamlauna sudur almajalis, ile sehemu za mbele zile haitebo wanakaa wanajaa wao. Kwa hiyo wanasifiwa na Allah katika jopo la malaika hao walikuwa mkarabuna inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatu tanzilu alaihim, na rehema pia inateremkia wao. Ulaika humul muhtaduna ila tariqil haqi, hao ndio walioongoka kwenye njia ya haki, hao ndio ambao wameongoka katika njia iliyokuwa ya haki kabisa. Sasa baada ya maneno hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea habari inaonekana kama habari nyingine, lakini bado tunazungumzia maudhui ya subira. Kinachofuata ni kingine kwa maneno matamshi, lakini mantiki ni moja. Maudhui ya subira. Allah anasema hivi: inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa, Jabal Safa na Jabal Marwa, yote hayo ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Min sha'airillah ni katika alama. Sha'air, alama. Alama ina herufi tatu: lam, ain, lam, mim. Alama, ilmu, kujua. Ni vitu vinavyojulisha, vinapelekea wewe kumtambua na kumwelewa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albaita, yeyote atakayekusudia nyumba tukufu haram Makka, au itamara, au kwenda kufanya ibada ya umra, fala junaha alayhi, basi si vibaya kwake yeye, an yatawafa bihima, kuvizunguka vilima hivyo viwili. Faman hajja albaita, yote atakayekusudia kwenda katika nyumba tukufu ya Maka kufanya ibada ya hija, au itamara, au kwenda kufanya ibada ya umra, fala junaha alayhi, si vibaya kwake yeye, an yatawafa bihima, kufanya tawafu katika milima hiyo miwili. Fala junaha alayhi, si vibaya. Fi ishkal, ukizingatia utaona kama kuna mushkil kidogo, kwani kuzunguka Jabal Safa na Marwa katika ibada ya hija ni nini? Ni kitu mandub ambacho unaweza ukaacha na yako ikawa salama au vipi? Hakika Jabal Safa na Marwa ni nguzo katika ibada ya hija. Mbona imekuja fala junaha alayhi, hakuna ubaya. Yani hakuna ubaya ni kwamba wakati mwingine jambo la mubaha hudhaniwa kwamba ni baya au kuna madhara halifai, ni mubaha lakini huja dhana. Hasa ikiwa kuna dhana kwenye mambo ni mubaha, basi mtu kumwambia kwake katika lugha ya Kiarabu la junaha, siva jambo hili kulifanya, siva la junaha, ni jambo mubaha lakini la junaha. Sasa kwa tafsiri hiyo inawezekana kwamba ukachukua kwamba kumbe Jabal Safa na Marwa katika kufanya tawafu si jambo ambalo ni nguzo, maana si faradhi, unaweza ukaacha. Tafsiri inaweza kuja hivyo kwa neno fala junaha alayhi. Kumbe sasa tukipata sababu nzuri tutaelewa vizuri ya maneno haya, tafahamu hii fala junaha imekuja kwa sababu gani. Ibada ya hija na umra imeanza kufanywa hata kabla ya Mtume salama kupewa utume. Hajapewa utume, watu wanafanya ibada ya umra pale, lakini ibada yao ilikuwa ni ibada ya kishirikina iliyojaa uozo wa kishirikina na masanamu. Kwa hivyo wakifanya hivyo, kwa hivyo katika mlima wa Safa palikuwa juu yake pana sanamu inaitwa Insaf, sanamu maalum inaitwa Isaf, liko juu ya mlima wa Safa. Na Marwa juu yake kuna sanamu limewekwa inaitwa Naila, wameita hivyo Naila. Kwa hiyo huko kuna sanamu na huko kuna sanamu. Kwa hiyo wanaozunguka wanakwenda wanakwenda na masanamu hao. Wakati huo ni ibada kwao, wananyenyekea na kuabudu hayo masanamu. Kwa hiyo wameweka hapa maksudi, kila wanapokwenda wanayakuta na yafanyia ibada maalum. Ndio maana kuna dhikri maalum zimewekwa kusema maneno haya katika maeneo haya, ikiwemo la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa lahu. Unakataa kabisa, hakuna. Sasa ilipokuja baadaye Hija imekuwa ni faradhi, lakini katika utaratibu wa dini ya Kiislamu hija yenye tauhidi sio yenye shirika kama ile. Haya masanamu yakawa pale hayapo tena baada ya Fathu Maka, masanamu katika engo zote yakawa imeondoshwa. Kwa hivyo maswahaba wakati wanakwenda kufanya ibada ya hija umra eneo lile, ikawa inawajia kwamba hapa juu ya Jabal la Safa palikuwa pana sanamu Isafu na huku kuna sanamu inaitwa Naila. Kwa hivyo tuendelee sisi kutufu katika maeneo ambayo palikuwa pana masanamu. Ndio ikaja kauli ya Allah kwa wao ilivyokuwa wakati ule, ilikuwa ni wakati wa jahili, makafiri, na hii nyumba hii imesimamiwa na makafiri, umeweka masanamu yao. Sasa hivi nyumba imekuwa imesimamiwa na Waislamu na hakuna sanamu, anaabudu Allah peke yake. Kwa hivyo si ubaya wala si kosa, msiingie uzito, si ubaya kwenda kuyazunguka mlima Safa na Marwa, hakuna ubaya wote. Ndio kaja fala junaha alayhi an yatawafa, mtu anayekusudia ibada ya hija au umra, si vibaya kwake yeye kuzunguka katika milima hiyo Safa na Marwa. Wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, yeyote yule ambaye atakayefanya utiifu wa hiari kwenye jambo la kheri, si faradhi, kwa hiari, kati kwa hiari jambo la kheri, fa inna Allaha shakirun alim, basi hakika Allah shakirun, shakirun ni mwenye kushukuru na ni mjuzi sana. Shakiri ya Allah ni kuikubali amali yako na kuilipa. Wengine wamekwenda mbali zaidi katika wanazuoni wakasema shakirun ya Allah kitu kiduchu Allah hakulipa mara nyingi zaidi. Kwa shakiri Allah kuikubali amali yako na kuilipa malipo makubwa, ndio maana shakirun alim, na anajua vyema kabla hujafanya utafanya na kwa msingi gani Mungu anajua. Fa inna Allaha shakirun alim, Allah ni mwingi wa kubali amali yako na kuilipa na ni mjuzi sana. Anasema innal jabalaini almarufaini bisafa wal marwa, milima mikubwa ambayo ni maarufu kwa Safa na Marwa, qurba alkaaba, ambayo ipo karibu na Alkaaba, min maalimi sharia adhahira, ni katika alama za sheria ilikuwa iko wazi kabisa. Faman qasada albaita, yani haja ai qasada, atakayekusudia kwenda katika nyumba tukufu, liadai nuski alhaji, ili atekeleze ibada ya hija, au nuski alumra, au ibada ya umra, fala ithma alayhi, si dhambi kwake yeye, an yasa bainahuma, kwenda kutembea au kwenda mbio katika milima hiyo miwili. Wa fi nafi al-ithmi huna, na kule nafi al-ithmi, na kuonyesha kwamba si dhambi kufanya hivyo katika aya hii. Huna hapa tamanatun liman taharraja min almuslimina, ni kwa ajili ya kumtuliza. Tamanatan ni kwa ajili ya kumtuliza liman taharraja min almuslimina min as-sa'i bainahuma, kwa yule atakayeona uzito kufanya sa'i baina milima hiyo miwili, i'tiqadan annahu min amri aljahiliya, akitakidi kwamba haya mambo makufari washirikina wa Maka walikuwa wakifanya hivyo, wakizunguka Safa na Marwa na kuna masanamu yao. Kwa hiyo katika hiyo ikampa tabu. Sasa ni kumuondoshea uzito huo Muislamu anaitakidi hivyo. Wakad bayyana ta'ala, na amebainisha Allah mtukufu, anna dhalika min manasik alhaji, kufanya hivyo ni katika ibada ya hija. Anayefanya hivyo ni miongoni mwa wale ambao wanatekeleza ibada tukufu ya hija, si vibaya, ni sahihi kabisa. Faman fala almustahabbat min at-ta'at mutatawi'an, atakayefanya mambo yale ya sunna hali kuwa akijitolea kwa utiifu, biha mukhlisan, anafanya mambo ya sunna hali kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fa inna Allah shakirun lahu, Allah ni mwenye kumshukuru yeye, kwa maana kubali amali yake na kuilipa moja kwa moja. Ayakbaluha minhu, anaikubali amali yake hiyo, wajazihi alayya, na anamlipa. Ndo shakirun, kuikubali na kuilipa, na anamlipa. Wa huwa alalim biman yaf'al alkhaira, yeye anajua vizuri yule ambaye anafanya khairi hiyo, wayastahiku thawaba, na kwamba huyu anastahiki thawabu. Allah anajua zaidi, hakupi tu kwamba wewe ni kafanya, anakupa kwa sababu anajua wewe umefanya kweli khairi. Kwa hiyo si kila anayefanya khairi analipwa khairi, la.
Rubba saimin laysa min siyami illa wal atash, na wenda haji hana chochote isipokuwa mashaka anayepata tu. Wenda mwenye kuswali hana isipokuwa dhiki tu anayepata katika ibada yake ya sala, hana chochote. Si kila anayefanya khairi analipwa. Ili alipwe, vigezo na masharti kuzingatiwa. Bas Allah anajua zaidi, na ndio maana ndio mlipaji wa hilo, hakuna mwingine yote. Insha Allah taala, in ahsantu fa min Allah tabaraka wa taala, kama nimefanya ndivyo katika haya basi nitaufikia yake Allah tabaraka wa taala. Wa in asatu fa min nafsi, kama nimekosea ni udhaifu wa nafsi yangu. Chukua kilichokuwa sahihi, acha ambacho sio sahihi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.